Mwashamu Askofu Mkuu Baba Ruzoka, kwa sababu umeniinua mimi mwenyewe, nianze na wewe mwenyewe. Asante sana. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, watawa na wenye maisha ya wakfu, waheshimiwa wote wawakilishi waliofika hapa, maaskofu wa madhehebu mbalimbali mliotufikia hapa na madhehebu na wawakilishi wa dini mbalimbali, waheshimiwa wakuu wa serikali yetu, tukizingatia hasa serikali ya mkoa wetu, wilaya yetu, vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wote tuliopo hapa, tukizingatia mashemasi, waseminaristi, niseme itifaki imezingatiwa. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya Baraza la Maaskofu na Tume ya Uinjilishaji. Kwanza kabisa, Baraza la Maaskofu na Tume ya Uinjilishaji Tanzania tunachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi anayolijalia Kanisa la Tanzania. Mnajua kardinali wa kwanza kutoka Afrika anatoka Tanzania, Mwadhama Lauriano Rugambwa. Kwa hiyo hilo si jambo dogo. Kwa hiyo katika Afrika kardinali wa kwanza anatoka Tanzania. Sasa msiwe mnapiga makofi kila wakati, mtapiga sana nitakapomaliza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo, lakini tunawashukuru zawadi yenyewe, yaani Mwadhama Kardinali Rugambwa Lauriani, tunamshukuru sana naye kwa kukubali wito huo baada ya Mwenyezi Mungu kumteua kwa namna hiyo, na Roma ikamtangaza kwa kupitia Propaganda Fide. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, mwaka jana 2022 tuliungana na kanisa lote la Mungu kukumbuka miaka 400 ya dekasteri ya uinjilishaji kutoka 1622 mpaka 2022, miaka 400. Tulihitimisha pale Baraza la Maaskofu mwaka jana tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka wa Bwana 2022. Tunasema asante sana Mungu kwa zawadi ya dekasteri ya kiuinjilishaji ambayo inaendelea kutuletea zawadi, hata wewe tumekupata. Asante sana. Katika na nyinyi vigeregere viko yani, asante sana, tunazidi kuelewana na naona vinapungua. Asante sana. Mwaka 2016 Kanisa la Tanzania tulienda Rubya ili kupanga mipango ya kukumbuka huduma ya kipadre kwa mapadre wa jimbo. Kwa hiyo tulienda pale Rubya Mahali ambapo kuzindua jubilei ya miaka 100 ambayo ilikuwa 2017, na wakati wa kuzindua jubilei ya miaka 150 pale Bagamoyo, Mlango wa Imani. Tulifungua pale Rubya, na kilele cha kufungua au kuzindua jubilei hizo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 2016, mwezi wa kimishonari kama tulivyoingia kwa sasa toka tarehe 1. Namshukuru sana sana Askofu Nestor Timanywa kwa kuridhia hilo na kutaka lifanyike katika ngazi ya baraza la maaskofu na sio pale tu Bukoba ambapo walikuwa wamejiandaa vizuri. Apumzike kwa amani. Tuliposali pale tulienda na Kijoga tukafanya hija. Baada ya kumaliza hija hiyo 2017 tulienda Dodoma katikati, ili kusudi kutoka kila kona tuweze tukakumbuka upadre wa hawa jamaa saba ambao walipatia Rubya, kwa sababu ilikuwa ni miaka 100. Yaani wakina Kipanda na wakina Angelo Mwilabule mweusi. Tulienda Dodoma 2017 tukikumbuka miaka 100 ya upadre wa jimbo. Tulifanya pale semina nyingi katika juma lile, tukahitimisha tarehe 15 mwezi wa 8 2017, kwa sababu upadre uliotolewa pale Rubya ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 8 2017, 1917. Kwa hiyo mpaka 2017 ni miaka 100. Asante sana kwa kunisaisha mapema. Shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa tume ya uinjilishaji toka Roma na mpaka nchi zetu za kimishonari na hasa eneo la kanisa la Tanzania. Kutoka pale tulienda Bagamoyo 2018 ikiwa ni miaka 150. Wakati huo Zanzibar tulikuwa tumekumbuka mwaka 2013, lakini ilikuwa ifanyike 2012. Basi hali ya hewa ikawa nzuri tu, ndio ikapelekwa 2013. Tulifanyia kule Zanzibar kwa baadhi tuliofika. Asante sana kwa sababu uinjilishaji, hakuna uinjilishaji uliofika hapa Tanzania bila kupitia Zanzibar. Wote walipita Zanzibar, halafu wakaja Bagamoyo, wengine wamepitia Zanzibar kama wa Benediktini ambao tumekumbuka miaka 125 Dominika iliyopita, nao walitoka Zanzibar, walipitia Zanzibar wakaja Pugu. Kutoka hapo wakaanza safari zao. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninatumia muda huu ili kusudi walau tuelewe ni kanisa la kimishonari na Baba Rugambwa hapa ni matunda ya umishonari yanavyoweza yakakaa vizuri katika nchi yetu, mbegu ikapandwa ikakua inazaa matunda mema. Kwa hiyo Baba Rugambwa, ukiangalia ile kalenda tuliyoiweka 2017, tuliangalia ina maorodha ya mapadre wote toka wa 1917 mpaka 2017 tuliorodheshwa pale, na wewe baba umo. Na hii imedhihirisha kwako wewe kupata upadre kutoka mikono ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, mwaka 1990 katika ziara yake. Ni zawadi kubwa kwa kanisa la Tanzania. Asante sana Mungu.
Atubariki na aendelee kutubariki. Nisitumie maneno mengi. Nimekuja hapa ili nimesema maneno mengi kwa sababu mlikuwa hamusali, ili nitoke hapa muombe Roho Mtakatifu anibariki ili kusudi mambo mengine yaendelee. Asante sana. Sasa mmesali, ninakomea hapa ili kusudi sasa niwasimamishe na wenzangu hapa. We Shemasi, umeleta kikapu hapa.